Muulizaji anasema baba na mama wametoka kwenye Uislamu, yani wamertadi. Nini haki ya watoto kwa hao wazazi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba wazazi wanapokuwa si Waislamu, basi haki yao ya wema, ya kufanyiwa wema na ihsani juu ya watoto wao haitaondoka, kwa maana watoto bado wana wajibu wa kuwafanyia wema na ihsani wazazi wao hata kama si Waislamu. Na hivyo ndivyo inavyoashiriwa au inavyoonyeshwa wazi kabisa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Surat Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wema na ihsani. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, mama yake amebeba mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumnyonyesha mpaka kumwachisha ziwa ni miaka 2. Hapo imeonyesha namna gani mama yake amejitolea katika kumlea toka kumlea mimba yake mpaka kumlea wakati ananyonya kwa kumnyonyesha, pamoja na tabu aliyoipata katika hilo, inaonyesha wazi kwamba anastahili na yeye kulipwa wema na ihsani. Anishkurli waliwalidayka ilayya almasir, kwamba nishukuru mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na vile vile washukuru wazazi wako, na kwangu mimi ndiyo marejeo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusia hapa wafanyiwe wema wazazi wawili kwa ujumla, kisha akaonesha kwamba hata wakiwa watakuwa ni washirikina, kwa sababu baada ya hapo akasema subhana, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, na ikiwa watakulazimisha unishirikishe na kitu ambacho wewe huna ilmu nacho, basi usiwatii. Na hapo haikusudii kwamba huna ilmu nacho, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta jambo ambalo linatakiwa mtu amshirikishe nalo kamwe, lakini inakusudiwa kwamba hilo si jambo linalojulikana kwamba linafaa, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kile. Ndio maana akasema Subhanahu wa Ta'ala lile ambalo wewe huna ilmu nalo. Kwa hivyo usiwatii wakiwa watakulazimisha unishirikishe na kitu katika ibada, basi au katika sifa na uwezo na mengineyo ambayo anasifika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, usiwatii. Kwa hiyo pamoja na kwamba kausia wafanyiwe wema, anakataza wasitiiwe katika yale wanayoamuru miongoni mwa maasi au miongoni mwa mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya iko wazi kwamba hata ikiwa wazazi ni washirikina, kwa maana ikiwa si Waislamu, basi vile vile mtu bado ana wajibu wa kuwafanyia wema na ihsani, kuwalipa ihsani yao na wema wao, kwa vile wao ndio asli ya yeye kuzaliwa na wao ndio waliomlea wakamchunga mpaka akaweza kuwa anajitegemea. Kwa hiyo ikiwa wazazi wawili wamertadi, wametoka katika Uislamu wakaingia katika shirki, katika ukafiri, basi watoto wao wana wajibu wa kuwafanyia wema na ihsani. Na miongoni mwa hiyo ihsani na wema basi amesema Subhanahu wa Ta'ala, wasahibhuma fi dunya ma'rufan, na kaa nao duniani kwa vizuri, kwa wema na ihsani. Na miongoni mwa ihsani kubwa kama tulivyosema ni kujaribu kuwarudisha katika dini ya haki kwa busara na hikma na kwa upole na kwa utaratibu, bila ya kuwakaripia, bila ya kuwashutumu, kwa sababu wao bado ni wazazi na wanastahili kuheshimiwa na wanastahili kufanyiwa upole na utaratibu. Na mfano mzuri kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha katika kisa cha Ibrahim alayhi salam aliposema Subhanahu wa Ta'ala, Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, nakumbuka na hutaja katika kitabu kisa cha Ibrahim, hakika alikuwa ni msema kweli na alikuwa ni nabii. Kisha akaeleza namna gani Ibrahim alayhi salam, baba yake alikuwa si Muislamu, alikuwa kafiri, na namna gani alikuwa akiabudu masanamu, lakini yeye Ibrahim alayhi salam alimpa nasaha kwa njia ya upole na utaratibu na kumwomba arudi katika haki, aache upotofu na aache ushirikina. Lakini pamoja na hayo baba yake hakumsikiliza na alikuwa mkali kwake mpaka akafikia kumfukuza, akamwambia mimi nitakupiga mawe na niondokee, usikae na mimi. Pamoja na hayo Ibrahim alayhi salam akamtolea salamu na akamwahidi kwamba atamwombea maghfira, lakini hiyo bila shaka ilikuwa kwa muda. Baadaye alipoona kwamba harudi katika haki alitabarra naye, kwa maana alikuwa tayari anamchukia, hakutaka kabisa kumwombea dua, kama anavyoamuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao hawataki kurudi katika haki, wamo katika ukafiri, haifai kuombea dua. Kwa hivyo anasema Subhanahu wa Ta'ala, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a, alipomwambia baba yake Ibrahim, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu kile ambacho hakisikii wala hakioni wala hakitakufaa wewe kitu. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, ewe baba yangu, hakika mimi imenijia katika ilmu yale ambayo wewe hayajakujia au hayajakufikia, imenifikia katika ilmu yale ambayo wewe hayajakufikia. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, basi nifuate nitakuongoa njia iliyonyoka. Ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya, ewe baba yangu usimwabudu shetani, hakika shetani alikuwa ni mwenye kumwasi Arrahman. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya, ewe baba yangu, hakika mimi nahofia isije ikakupata adhabu kutoka kwa Arrahmani, ukawa wewe ni wali wa shetani, yani ikawa wewe sasa ni mfuasi wa shetani katika moto, ukawa wewe ni mpenzi wa shetani, kwa hivyo mfuasi wake na rafiki wake mpaka kuingia katika moto, waliyadhu billah. Kwa hivyo utaona namna gani Ibrahim alayhi salam anavyomsemeza baba yake kwa utaratibu na kumwita ewe baba yangu, ewe baba yangu, ewe baba yangu. Anamnasihi kwa utaratibu na kwa upole. Na pamoja na hayo baba yake alipokuwa hakukubali nasaha na akamkaripia akamwambia ondoka au nitakupopoa mawe, basi alimwambia salamun alaika, akamwambia basi mimi naondoka, salama juu yako. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa mtu awe ana hima ya kuwarudisha wazazi wake katika haki kama kawaona wamepotea, lakini kwa njia ya busara na hikma na upole na utaratibu na kutoa vunjia heshima. Na bila shaka kwa namna hiyo hasa wazazi wake ndio wakaweza kukumbuka na wakahisi kwamba mtoto wetu anatupenda na anatupendelea kheri na anatupendelea tuondokewe na shari, hatutakii maovu, anatutakia mema, na hasa kutokana na upole wake na heshima yake kwao, bali na wema na ihsani ambao Mwenyezi Mungu amemwamrisha awafanyie wazazi wake. Kama atatekeleza hivyo, basi hasa wazazi wake ikawajia hisia, wakaona namna gani mtoto wao anavyowaheshimu na anavyowafanyia wema na upole, na hasa na wao wakakumbuka na wakarejea katika haki. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo linawapasa watoto kwa wazazi wao ambao wamertadi, na hiyo ni haki ya wazazi wao juu ya kufanyia wema na ihsani. Na ama bila shaka wazazi wanapokuwa si Waislamu, yani ikiwa watakufa, hapana marithiano baina yao na watoto wao waliokuwa Waislamu.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yarithu al-kafiru al-muslima wala al-muslimu al-kafir, kafiri hamrithi muislamu wala muislamu hamrithi kafiri. Kwa hivyo hapa patakuwa pana marithiano, hawatarithiana baina ya wazazi na watoto wao ikiwa pana ikhtilafu au pana tofauti ya dini baina yao. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongoze warejee katika haki na awape auni hawa watoto wao kufanya wajibu wao kwa wazazi wao na kuweza wanasihi kurejea katika Uislamu. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaendelea na swali nyingine, nyongeza kuhusiana na swala lililotangulia, miongoni mwa wema ambao watoto wanaweza kufanyia wazazi wao ambao si Waislamu, basi kwa vile hapana kurithiana baina yao na wazazi wao, mtoto anaweza kuhusia katika mali yake kitu kupewa wazazi wake waliokuwa si Waislamu. Yani kwa vile hapana marithiano, kama ni mtoto ana mali kaweka, anayo mali nyingi, basi ikiwa anahofia kwamba anaweza kufa yeye kabla wazazi wake na wazazi wake hawajarejea katika Uislamu, basi anaweza kuhusia kitu wapewe baada ya yeye kufariki. Wasia huu kwa mujibu wa baadhi ya wenye ilmu ndio unaoashiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi haqqan almuttaqin. Yani mmeandikiwa, kwa maana mmefaradhishiwa, atapohudhuriwa mmoja wenu na mauti, kwa maana atapoona alama za kwamba yeye atafariki, basi ikiwa ameacha kheri, kwa maana ikiwa na mali ataacha, basi mmeandikiwa na kuwajibishiwa alwasia, yani kuhusia kwa ajili ya wazazi wenu na wale akrabina waliokuhusuni, bil ma'rufi haqqan almuttaqin, kwa namna inayokubalika. Na hilo ni haki iliyokuwa wajibu kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Wengi katika maulama wamesema kwamba wasia kwa wazazi na warithi umefutwa hukumu yake na zile aya zinazoonyesha mirathi, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu ala fala wasiyata liwarith, hakika Mwenyezi Mungu kampa kila mwenye haki haki yake, yani katika mirathi. Kwa hivyo hapana tena wasia kwa mwenye kurithi, na hapa inakusudiwa kuhusiwa kitu kingine katika mali, kwa vile yeye anastahiki mirathi. Kwa hivyo haki yake ni ile mirathi anayostahiki, haifai tena kuhusiwa kingine katika mali zaidi ya ile haki yake katika mirathi, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni mtoto, ikiwa yeyote mwingine mwenye kurithi. Lakini Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, mufti wetu mkuu wa Oman, anasema kwamba wako katika wenye ilmu wanasema hapa wasia wa wazazi wawili bado haujafutwa ikiwa wazazi hao watakuwa si warithi. Kwa hivyo hapa aya hii anasema inaashiria vile vile kwamba wazazi wanastahiki kupewa wasia, yani kuhusiwa kitu katika mali ya mtoto ikiwa wao si warithi. Vipi watakuwa wazazi si warithi? Kwa mfano kama tulivyosema, kama watakuwa si Waislamu au hata kama wamertadi, kwa maana bado wao si Waislamu. Vile vile ilipokuwa pana utumwa, watapokuwa watumwa, kwa sababu mtumwa harithi, vile vile mtoto anaweza kuhusia kwa ajili ya wazazi wake ambao wamo katika utumwa, kwa sababu wao hawatakuwa wakimrithi kama yeye alikuwa huru. Kwa hivyo katika hali hii anasema sema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah Kwamba wengi au wako katika at-tabi'in waliosema kwamba wazazi wawili wanaweza kuandikiwa wasia kama watakuwa si warithi kwa vile wao si Waislamu. Na anasema hiyo vile vile ndio kauli ya Al-Allama Abul Hasan Al-Bisri katika maulama wetu waliotangulia wa Omani, na ndiyo ambayo ameitegemea Al-Allama Abu Ishaq Utfaish rahimahullah. Kwa hiyo yeye Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah anaiunga mkono kauli hii kwamba wazazi wawili kama si Waislamu, basi mtoto wao kama ana mali anaweza kuwahusia kitu katika mali yake, kwa vile wao hawatomrithi kwa kuwa si Waislamu. Kwa hivyo huu ni katika wema vile vile ambao watoto wanaweza kuwafanyia wazazi wao waliokuwa si Waislamu. Wallahu a'lam.